Majina yangu naitwa Hamisi Omari Ngunila, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Shinyanga mjini. Waheshimiwa waandishi wa habari, kwanza niwashukuru sana kwa kufika kwenye ofisi zetu hizi ili tuweze kuzungumza nanyi ili umma uweze kujua kile ambacho kinaendelea juu ya rufaa zetu ambazo tumewasilisha kwenye kamati ya rufani. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 11 tuliwasilisha rufaa za wagombea wetu ambao walienguliwa zaidi ya wagombea 96 ambazo tuliwasilisha kwenye ofisi ya rufani. Lakini waheshimiwa waandishi wa habari, mpaka sasa hatujapata kurejeshwa kwa wagombea wetu ambao walijaza fomu kikanuni, na tunaelewa kabisa kwamba wagombea wetu ukisoma kwenye mwongozo huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, sifa za mgombea, ukiangalia kwenye sifa za mgombea hapa na fomu za wagombea wetu namna zilivyojazwa, hakuna mtu yeyote ambaye amekosea, kwa sababu ukiangalia sifa za mgombea inakueleza awe ni raia wa Tanzania, awe na umri wa miaka 21 au zaidi, ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, ana shughuli halali ya kiuchumi kumwezesha kuishi, ni mkazi wa eneo husika, lakini pia ni mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama cha hicho, na awe na akili timamu. Sasa ukiangalia kwenye kanuni hizi wagombea wetu wote wana sifa hizi, lakini ukiangalia kwenye kukosa sifa za kugombea, ukiangalia namba 1 inasema awe amepoteza, hana sifa ya mgombea zilizoainishwa katika kipengele hicho ambacho nimekisoma hapo. Lakini mbili, awe ana mkataba au maslahi ya kwenye kampuni ambayo ina mkataba mamlaka ya serikali za mitaa ambayo anagombea nafasi ya uongozi, hajatangaza kuwepo kwa mkataba au maslahi yake kupitia kwenye gazeti linalopatikana katika eneo husika na ambao matangazo katika ofisi ya kijiji au mtaa. Namba 3, amepoteza sifa kupiga kura kwa mujibu wa kanuni. Sasa hayo awe mtu pengine kwamba mgombea huyu kama hajajiandikisha kwenye eneo hilo ndo hana sifa. Sasa wagombea ambao tumeweka sisi wana sifa kwa sababu wamejiandikisha kwenye maeneo husika. Kwa hiyo hatuna mtu ambaye amekosa sifa ya kugombea. Lakini namba 4 inasema kwamba ataajiriwa au kuteuliwa katika wadhifa wowote katika utumishi wa umma na kuchaguliwa katika nafasi ya udiwani, ubunge, uspika, ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umakamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ndiyo mambo ambayo anapashwa mgombea akose sifa za kugombea. Sasa kwa sababu tumekata rufaa kwenda kwenye kamati ya rufani ambayo mwenyekiti ni Dasi, tunamtaka Dasi atekeleze wajibu wake kwa mujibu wa kanuni. Hatuna mtu sisi ambaye amegombea nafasi anaishi mtaa wa Kitangiri na ameenda kugombea mtaa wa Ibinzamata. Hatuna mgombea wetu sisi anaishi mtaa wa Ndembezi na anagombea mtaa wa Ngokolo. Watu wetu wamejiandikisha kwenye maeneo ambayo wanagombea. Hatuna mtu ambaye sisi ana maslahi na jamii kwenye eneo husika ambalo anagombea. Hatuna mtu huyo. Hatuna mtu ambaye umri wake uko chini ya umri wa miaka 21. Hatuna. Hatuna mtu ambaye sio raia wa Tanzania. Ndio sifa zinazoeleza mtu ambaye anapaswa awe na sifa za kugombea. Hatuna mtu ambaye hajadhaminiwa na Chadema. Watu wote hawa ambao sisi wamejaza fomu wamedhaminiwa na Chadema. Watu wote ambao wamejaza fomu wana akili timamu. Hatuna mtu ambaye hana akili timamu. Kwa hiyo hizo ndio sifa ambazo mtu akikosa hapashwi kugombea nafasi yoyote ya kiongozi ngazi ya tawi, ngazi ya mtaa, ngazi ya kitongoji na ngazi ya kijiji. Sasa watu wetu kwa kuzingatia kanuni hizi na mwongozo huu tumetekeleza wajibu wa kanuni. Kwa sasa propaganda ambazo wameendelea kuzifanya CCM na watumishi wa umma ambao wanashindwa kuelekeza inatupa wakati mgumu sana sisi Chadema, na ndio maana tumeona tumewaiteni ili tuweze umma kuhabarisha ujue nini kinachoendelea. Lakini tuna taarifa ambazo kwamba wanajipanga kwenye rufaa ambazo tumewasilisha kuchambua baadhi ya maeneo ambayo wanajua CCM hawawezi kushinda. Sasa kwa sababu CCM kuna maeneo ambayo ni magumu kwao. Kamati hii ya rufaa tumepata taarifa za ndani kwamba wanatengeneza mazingira ya baadhi ya wagombea wetu kuwarudisha, na wengine sehemu ambazo CCM wana mazingira magumu na hawawezi kushinda kwenye maeneo hayo. Sehemu hizi tumepata taarifa hawatarudisha wagombea wetu. Sasa nataka nimwambie Bwana Saidi Rafaeli Kitinga kwamba yeye ni mwenyekiti wa kamati ya rufaa ambaye ni dasi. Tunaomba tekeleze wajibu wake kwa kufuata kanuni. Mtu ambaye hapashi kugombea nafasi awe sio raia wa Tanzania. Mtu ambaye hapashi kugombea nafasi awe mtu ambaye hana akili timamu. Mtu ambaye hapashi kugombea nafasi awe mtu ambaye hana shughuli halali za kiuchumi na ni mtu ambaye ni si mkazi wa eneo husika ambalo anagombea kwenye serikali za mtaa. Lakini mtu ambaye hapashi kugombea pia hawe mtu ambaye hajazaminiwa na chama cha siasa na awe akili zake haziko sawa sawa. Wagombea wetu wote fomu zao zimejazwa kwa uangalifu mkubwa sana wa chama chetu. Kwa hiyo tunaamini watu wetu wamekizi vigezo vya kugombea nafasi hizo. Na tunajua yako maeneo ambayo wameyatolea macho, maeneo kama kata ya mjini, tunatambua kwamba wanaendelea kuchakata kwamba wasirudishe wagombea wetu. Tunafahamu kwamba eneo la kata ya Ibinzamata, tunafahamu eneo la kata ya Kambarage, tunafahamu kwamba kuna maeneo mtaa kama wa Majengo, mtaa wa Kambarage, tunafahamu kwamba wametengeneza mchakato kwamba majina ya wagombea wetu wasirudishwe. Tunafahamu kwamba kuna kata ya Mwamalili, eneo la kijiji cha Seseko, tunafahamu kwamba eneo la Chibe, mtaa wa Mwarugoe, tunafahamu wameweka mikakati kwenye maeneo hii ikiwemo kijiji cha Odishinyanga, wametengeneza mpango kwamba maeneo haya hawatarudisha majina ya wagombea wetu. Tunafahamu mtaa wa Viwandani kata mjini, tunafahamu kata ya Mwawaza, tunafahamu kata ya Kolandoto na mengine kama kata ya Ibadakuli na sehemu zingine zote ambazo wanajua CCM changamoto ni kubwa, hawawezi kushinda kwenye maeneo haya. Sasa nataka nimwambie mwenyekiti wa kamati ya rufaa, Blaza, tekeleza wajibu wako kwa mujibu wa kanuni ambazo mmezitunga. Yawezekana mkatupitisha kwenye wakati mgumu. Watu wangu na wanachama wangu wa Chadema jimbo la Shinyanga mjini pamoja na wananchi watakapoamua mambo ambao wanaona yanafaa kwao, sisi chama hatutawazuia. Sasa na hatutahitaji mtuulize maswali ya aina yoyote, tutawaacha waamua ambayo wataona yanafaa huko chini. Tambueni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, hawa watu tunaishi nao kwenye jamii. Tambueni watendaji, viongozi wote wa umma ambao wanafanya kazi kwenye ofisi za umma, watambue tunaishi nao kwenye jamii. Sasa msitake kuleta taharuki kwa sababu ya masuala ya kiuchaguzi. Uchaguzi upo wakati huu, lakini baada ya uchaguzi maisha yanaendelea. Tusifanyane wajinga, tusifanyane wajinga. Na sisi tutaelekeza watu wetu wafanye kile ambacho wanaona kinafaa huko chini. Wakiona njia rahisi ya kukabiliana na mwizi, kwa sababu huwezi kutufundisha sisi tukabiliane na mwizi kwa aina gani au kwa mbinu gani. Tutawaambia watumie njia zozote ambazo zinafaa wao kukabiliana na mjinga anayeharibu uchaguzi. Na kwa sababu tunafahamu mbinu nyingi wanajipanga kwa ajili ya kuharibu uchaguzi huu. Ikiwa hatua ya kwanza ilikuwa kuongeza majina, mpaka wamebandika na majina ya watu waliokufa, tunafahamu. Wameona haitoshi, wamekuja kuengua watu wetu kihuni. Wanaona haitoshi na wana mipango ya kuhakikisha kwamba wananunua mawakala na kutumia nguvu kwenye maeneo ambayo wamebaki wagombea wetu. Sasa nataka niwaambie nyinyi ambao mnataka kutumika vibaya na Chama cha Mapinduzi, blaza, hatutawaacha salama. Na kauli hii iende kama ilivyo. Kama mnajidanganya, hatutakubaliana na huo upumbavu. Acheni watu wakaamue, acheni watu wakaamue nani anafaa kuwa kiongozi. Mmetawala miaka 5 ya mwenda zake, mlipewa ofa, ilikuwa ni sehemu muhimu ya kuitumia kuhakikisha kwamba mnajijenga, mnajisafisha na mnaweka msingi imara kwamba tutakaporejea kwenye uchaguzi mwende mkachaguliwe. Kwa nini mnatumia njia ambazo sio halali? Na kwa sababu njia hii ni batili ambayo umeamua kuichagua, na sisi ng'ombe huyu tutamchinja kadiri atakavyoanguka, na sisi hatutakubali ujinga huo. Ndugu yangu Dasi, nakwambia tekeleza wajibu wako, acheni kuingia kwenye mfumo ambao Mwenyezi Mungu hapendi. Tendeni haki yenu ili kesho muweze kuwa salama mbele za Mungu. Lakini tunafahamu mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye jimbo letu, pamoja na mikakati yote michafu ambayo mnaendelea kuitengeneza, lakini tuwaambie hatutakubaliana na huo ujinga. Tunafahamu sisi tumeweka wagombea 96% kwenye jimbo hili, na jimbo miongoni mwa majimbo ambayo yamefanya vizuri kusimamisha wagombea, na tunaelewa kwamba tuna watu makini ambao tumewaweka huko kwenye maeneo pamoja na viongozi wetu ambao mategemeo yetu ni kwenda kufanya vizuri kwenye uchaguzi huu. Hatuendi kushiriki tu, bali tulijipanga sisi kwenda kushinda uchaguzi huu. Na naamini wanajua watawala, ndio maana wameamua kuweka mpira kwa pani ili waweze kukimbia. Lakini pamoja na kuweka mpira kwa pani, tutawazuia na mpira kuweka kwa pani, lazima tutawashikilia kwa nguvu zote zinazotakiwa. Lakini kwa sababu tuna maeneo haya kama kwenye kata zetu, kata zote 17 tunawatiania wa udiwani ambao tumewaelekeza kuhakikisha kwamba majina yetu yakisharudishwa haya ya wagombea wote na waliobakishwa, tuna asilimia kubwa ya kushinda kwenye serikali za mitaa na vijiji. Tuna asilimia hizo na tuna uhakika huo. Lakini pia jimbo hili tunawatiania wabunge ambao tayari wameshakwisha kujipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa huu tunashinda. Rai yangu, wasimamizi wote wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wajue ni wao ni binadamu. Kwa sababu ni binadamu, wajue na wanaowafanyia haya mambo ya kiovu ni binadamu. Wasishangae ambacho watakutana nacho, wasitafute mtu wa kumuuliza. Watambue makosa wanayoyafanya ni makosa ambayo yanapitia watu, yanaumiza, na ukitambua sisi Chadema tuna maumivu ya miaka 5 iliyopita. Lakini pia tuna taarifa za kina kwamba wamejipanga hawa chama tawala na serikali ya jimbo la Shinyanga mjini kuwatumia sungusungu. Na sungusungu wamewaalika leo, asubuhi ya leo walikuwa na kikao nao wakiwaambia wao ndio mtaji wa Chama cha Mapinduzi, wahakikishe CCM kula zao ziwe za kwanza kuingia kwenye maboksi ili tushinde. Na watakaposhinda wanahakikisha kila tawi sungusungu watapewa pikipiki moja moja. Nataka niwaambie ndugu zangu, hawa wanaohusika na masuala ya sungusungu, acheni kujaa kwenye mfumo wa hiki chama ambacho kinaumiza. CCM haijawahi kuwa salama kwenu. Leo uchaguzi, baada ya uchaguzi wewe unatupa kama kalai ambalo analitumia fundi kuchanganyia zege. Kwa hiyo mheshimiwa waandishi wa habari, tumeona leo tuwajulisheni haya, lakini taarifa hizi tunaomba zifike kwenye umma ili Watanzania waweze kujua kwamba tuna maumivu makubwa, na sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tupo kwa ajili ya kuwapigania Watanzania, na hasa jimbo hili la Shinyanga mjini. Mimi ambaye ni mwenyekiti wa chama hiki nitahakikisha bendera hii ya Chadema naipeperusha maeneo yote ya jimbo hili. Nitahakikisha kwamba natoa ushirikiano wa kila eneo, kila ngazi, kuhakikisha ushindi tunakwenda kupata. Na ndio maana nimesema wasiogope kupambana na sisi, waweke mpira uwanjani, dakika 90 zipigwe.
Kwa majina naitwa ndugu Sebastiani Polepole. Mimi ninayo masikitiko makubwa kwa serikali ya Dr. Samia na wasimamizi wake, hasa jimbo la Shinyanga mjini. Kwanza mimi nina huzuni kubwa sana. Haiwezekani, na kama wanataka iwezekane, wanayoyatafuta ni machafuko. La kwanza kabisa, haiwezekani mimi jimbo la Shinyanga mjini nimesimamisha wagombea 138 na wana sifa zote, wamepitia hatua zote katika ngazi ya chama na wakajaza fomu vizuri. Kibinadamu makosa yapo, lakini kibinadamu angewahi kuwasimamia mkurugenzi wale wasimamizi wasaidizi, akawaeleza kwamba wanapotenda haki, miongoni wa waliogombea ndani mwao kuna wazazi wao, mama zao. Wanawake wamejitokeza katika jimbo la Shinyanga kugombea nyadhifa mbalimbali. Namba 138, ninamtaka huyu msimamizi wa uchaguzi, hasa anayesimamia rufani yetu Jimbo la Shinyanga mjini, naomba wale watu 138 asiwepo hata mmoja wa kukatwa. Ninayasema haya kwa uchungu kwa sababu moja, kwanza watu tunawatafuta huko vijijini walikuwa wamekata tamaa toka mwaka 2019, walikuwa wamekata tamaa, wameahirisha mambo mengi. Tumewaelimisha wakarudi kwenye system na mfumo wa vyama vya siasa, wagombee sasa nyadhifa mbalimbali, wamejitokeza. Kwa nini hawa CCM na watu wao wasimamizi wasaidizi hawa wanaacha lengo la kumsaidia raia ama mgombea na kumwelekeza? Kwa nini wanatumika vibaya? Ni kwani nikisema wanatumika kama madekio nitakuwa nimekosea? Huenda kazi ya dekio, bosi anakung'unta miguu kwenye mlango, anaingia ndani. Sasa wao wasimamizi kwa majina ninawafahamu, wengine wametutukana. Sasa msimamizi msaidizi anatukana mgombea, unategemea huyo na amekula kiapo. Sijajua labda viapo walioapishwa kule wakaambiwa muwe mnafika hatua mnawatukana, kuwatishia zifu kwamba kuna wanategemea dola. Na kuna mahala tumepinga udhalimu unaofanyika kwenye vituo, wametuitia polisi. Uzuri namshukuru OCD wa Shinyanga kwamba yeye na watu wake haendi tu akipigiwa simu anaenda tu kukamata. Anatumia ile PGO yao vizuri, anafika pale anachukua maelezo, shida ni nini. Inagundulika kabisa kwamba wasimamizi wasaidizi ndio chanzo cha matatizo. Na uchaguzi huu kuna watu wawili kama fahali wawili, kuna TAMISEMI na Tume Huru. Kama Tume Huru ina nia njema kabisa na wagombea kwamba watu wote waliojitokeza kuomba nafasi mbalimbali warudi kwenye position wakagombee na wapiganie haki kwa namna ya kampeni. Unaiona kabisa dhamira ya Tume Huru, lakini dhamira ya TAMISEMI inaonyesha kabisa kwamba ina nia ovu ndani mwake, CCM imo. Moja, wasimamizi wasaidizi hawa ni makada wa CCM na ushahidi upo. Wanawezaje kutenda haki? Na kama kweli wameahidiwa mshahara mzuri, kupanda vyeo kupitia sisi, basi watumie muda mchache wamfurahishe Mungu, kama sio sisi, wamfurahishe Mungu na utume na viapo walivyokula, watende ile haki, kwa sababu jamii iliyowazunguka tunaishi nao hao watu, wengine ni marafiki zetu, lakini wamekula sijui mdudu gani. Ukienda pale unaongea naye utafikiri sio yeye ambaye tunaishi naye kule mtaani. Mimi kwa kuwa wameshatekeleza haya, niko kwenye rufani sasa hivi. Nachohitaji ni kwamba wagombea wangu jimbo la Shinyanga mjini, sitaki hata mmoja akatwe. Narudia, sitaki hata mmoja akatwe, kwa sababu madudu yaliyotuengua sisi ndo madudu yaliyowaweka CCM. Mtu anaandika wenyekiti wa mtaa amenyamaza akateuliwa, wa kwangu akaandika wenyekiti wa mtaa akaenguliwa. Hii ni nchi mbili tofauti. Kama ni nchi moja na tume moja na TAMISEMI moja, kwa nini wa kila mmoja asitimize wajibu wake? Mkurugenzi wa uchaguzi kila nilipokuwa nikimpigia simu na apeleka malalamiko kwa njia ya simu, anajibu majibu mepesi. Hata huyu ambaye leo hii ni mwenyekiti wa rufani jimbo la Shinyanga mjini, asubuhi hii nimepeleka baadhi ya watu walikuwa hawajakamilisha baada ya tangazo kutolewa kwamba sasa ambao bado wakamilishe rufani zao, nimepeleka asubuhi. Lakini ukimwangalia usoni, dhamira ya mwenyekiti wa jimbo la Shinyanga mjini anayeshughulikia rufani, unamwona kabisa usoni kwamba haki haitatendeka hapo, na vingine amevitamka kwamba majina mengine hayatarudi. Who are you? Wewe ni nani? Mungu amekuweka pale utende haki. Kwa nini sisi tumetengeneza rufani, tumepitia ngazi zote na majina yako pale? Hakikisha hao watu watendee haki. Mnaogopa nini kwenda ground? Twendeni ground tukapiga sera. Hao ambao mnawasema mnawao watetea wanaonekana wazuri, hebu wataamua wananchi wenyewe tarehe 27 sio mbali. Alafu kutuchelewesha chelewesha hivi, kwanza majibu yanatakiwa kabla ya saa 11, majibu yao yametoka ya rufani. Hatuhitaji kuandamana, hatuhitaji kuvuruga uchaguzi. Tunataka haki itendeke, na wenye kutenda haki nyio mliodhaminiwa sasa na serikali hii, tendeni haki. Ukisoma kitabu cha Mathayo 24:23, mnakuwa mnafanana sana na kiongozi kipofu anayeshughulikia mambo ya mbu na anameza ngamia. Soma hilo andiko, utakuja kukutana na maneno haya. Kwa hiyo mimi nashauri na wito wangu, natoa rai kwa jimbo la Shinyanga mjini. Sipendi watu wangu wakatwe. Wana sifa zote za kuwa wagombea na wana vibali vyote.
Na wananchi wanawataka, mpaka na wana CCM wanasema kwamba jamani, fulani angebaki. Kwa mfano mwenyekiti wa Mwarugoe ambaye ni Samiki, yule tunamuuza hata kwa wana CCM wanamtaka maeneo mbalimbali, kata ya Kambarage, Mwasenga. Huyu ni baba ambaye amelitumikia taifa na kwa wananchi anakubalika, hata kwa vyama pinzani anakubalika. Yaani wamekwenda mahala ambapo tuna watu ambao watu wanalipa na chenchi na baki, wamewaondoa. Kwa nini wanawaondoa? Wana wasiwasi kwamba hawatashinda, na kweli hawatashinda. Kwanza CCM issue ya kushinda dunia ya leo haipo, kwa sababu tu tunapowabana wanakimbilia dola. Nimuombe OCD aendelee kuimarisha ulinzi, aendelee kutumia haki yake ya kiulinzi kwenye jimbo la Shinyanga mjini bila kumnyanyasa mwana CCM, bila kumnyanyasa mpinzani, bila kumnyanyasa mtu yoyote awaye. Katika swala hili naamini kabisa tutafika kwenye lengo ambalo taifa linataka tufike. Baada ya kusema haya, ni kushukuru mwandishi wa habari kututembelea. Mahala pa kupaza sauti ni kwenu, na nyinyi zifikisheni hizi taarifa zisiwe zinazunguka Shinyanga, ziende huko duniani, kwa sababu wapo watu wanataka waione Tanzania ina demokrasia. Sio demokrasia neno ambalo linatamkwa kirahisi tu midomoni mwa watawala, lakini uhali halisi ndani ya demokrasia watu wanamia demokrasia. Hata sasa hivi uminywaji tumechoka, tukiinuka hapata tosha. Hakuna magereza ya kutuweka, hakuna mabomu yatawaishia mabomu. Na hii hali ambayo inazungumzika waitumie, kwa sababu tunazungumzika sisi sio watu na si sehemu ya magaidi, si sehemu ya watu wanaoleta fujo katika mji huu. Tunatamani kuona uchaguzi unaisha salama, wazi, ukweli, wazi na haki itendeke. Baada ya kusema hayo, niwatakie jimbo la Shinyanga mjini wagombea wote waliokata rufani, tunategemea baada ya masaa machache majina yote yarudi kwenye makata na wao waingie wafanye maandalizi ya kampeni na kazi iendelee.
Jina langu mimi naitwa Jumanne Frank Maziku, ndio katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Shinyanga mjini. Mwandishi wa habari, ni kwamba mimi naomba majina ya wagombea wetu yote yarudi, kwa sababu kwenye kanuni inaeleza wazi sifa za mgombea ni zipi. Kwa hiyo hayo manjonjo mengine walioyaweka wao kwamba amesahau sijui tarehe ya kuzaliwa, mwaka wa kuzaliwa, hiyo sio problem. Sifa za mgombea zimeainishwa, wazifate hizo. Sisi tunaomba majina ya wagombea wote yarudi. Halafu kingine, Chama cha Mapinduzi wanasema kwamba wao wametenda haki kwa wananchi ndani ya miaka 5. Walisema kwamba wakiwa wao mtupu pasipo na vyama vingine watafanya kazi kifasaha. Sasa wamefanya, waende wakawaeleze wananchi, tumeshafanya kazi vizuri, tumeuza bandari, tumeongeza mapato, tumeuza mbuga za wanyama, tumeongeza mapato na kadhalika. Sasa kama wamefanya mazuri, kwa nini wanaogopa kwenda kwenye kinyang'anyiro? Na kingine, mheshimiwa mwandishi wa habari, hivi kweli nchi nzima ambao wanakosea kuandika ni vyama vya upinzani peke yake? CCM wao ni quality wote, hakuna hata mmoja ambaye hajakosea mwaka wa kuzaliwa na kadhalika. Hii ni mpango mzima inaonekana. Kwa hiyo tunaomba kabisa, chonde chonde, tumeshaandika rufaa zetu. Mwenyekiti wa kamati ya rufaa naamini ni msomi, kwa hiyo arudishe majina ya wagombea wote wa Chadema, ACT, Pona na wana CCM ili tuende kwenye kinyang'anyiro.
Kwa majina naitwa Josephine Kishiwa, ni mwenyekiti baraza la wanawake jimbo la Shinyanga mjini. Nitoshe tu kusema kwamba tumekerwa na uvunjifu wa amani. Mimi niliamini tunatenda haki, lakini bado haki haitendwi. Sisi ombi letu na matakwa yetu ni wanawake jimbo la Shinyanga mjini warudishwe haraka iwezekanavyo. Hatutapenda kuona watu wanainguliwa pasipokuwa na sababu za misingi, na hasa ukiingia kwenye mwongozo watu wamekatwa bila sababu kabisa. Niombe tu warejeshwe haraka sana. Huyo mkurugenzi asikie kabisa, atende haki, wanawake warudishwe, waende tukasimame kwenye majukwaa. Kama wanaweza kupambana na sisi na kusimama na sisi, wanashindwa nini kujiamini? Kama tumewaachia uchaguzi wa 2019 serikali za mitaa mpaka 2020 ni wao.
Kama wameyafanya mazuri kwa wananchi, wanaogopa nini? Waturejeshe tuende tukasimame majukwaani. Na hawa watendaji kama wanaweza siasa, waweke kalamu pembeni, tuingie kwenye mnyukano, twende tukapambane kwenye majukwaa. Hatutaki kuona wanawake tunanyanyasika jimbo la Shinyanga mjini. Kama mwenyekiti, tunatetea wanawake wote wa Chadema na wa vyama vingine vya siasa warudishwe haraka iwezekanavyo, tukasimame kwenye majukwaa tukapige kazi. Tunachohitaji jimbo la Shinyanga mjini ni maendeleo. Uonevu umekuwa mwingi, hatutendewi haki, na sisi hatutaacha kusema, kwa sababu hata kwenye Biblia imeandikwa, tukinyamaza kusema hata mawe yanasema. Sasa hatutasubiri mawe yaseme, sisi tupo tutazungumza na tunaongea ule ukweli. Tunaomba wanawake jimbo la Shinyanga mjini warejeshwe haraka iwezekanavyo, twende tukachape kazi.